Tabasamu ni sehemu muhimu sana katika tabia za binadamu. Tabasamu hudhihirisha usafi wa moyo wa mtu anayetabasamu. Tabasamu ni ishara ya shukrani, ukarimu na upendo kwa kila jambo tunalohisi ni muhimu katika maisha yetu. Tabasamu hupongeza na ufariji ikiwa inatoka kwa mtu muhimu sana katika maisha yetu. Je, kila tabasamu lina tafsiri halisi? Tabasamu.
Wiki.
Yes.
Umejuaje kama niko hapa?
I said, yani nimefanya kukuona tuko barabarani nikaamua kukufukuzia. Haya, mambo yanaendaje lakini?
Mambo yanaenda vizuri.
Imekuwa bahati sana kukuona. Kwa kweli nilikuwa sijui naweza nikakupata wapi. Sijui unakumbuka kama kuna siku niliwahi kukuzia gari?
Ya, nakumbuka. Nakumbuka na sasa hivi nilikuwa nina shida nayo sana. Sijui una mali mpya?
Mali pia nayo. Kwa maana nilipokuona wewe nahisi kama nimepata nyota ya jaha. Na nilikuwa sijui wapi naweza nikakupata.
Basi subiri, ninaenda kuchukua mzigo fulani pale.
Ah, unaingia hapo ndani baba.
Alafu wewe nisubiri tuongozane niende kaona hayo mambo mapya.
Basi sawa, nakusubiri.
Lakini usije kuwa unaongeza chumvi.
Ah, hamna chumvi. Si unajua mimi sina porojo porojo. Mambo yangu yanakwenda yakiwa safi kabisa.
Basi nisubiri mara moja.
Sawa, hamna tabu.
Haya.
Hello. Batuli. Your sister is back. Can you give me a hug? Niambie, mambo. Mzima. Mzima, za huko utokako. Poa, sawa. Lakini na wewe, hivi huchoki kusoma muda wote? Wewe ni kitabu na peni, kitabu na peni, huchoki?
Betha, humu ndimo kwenye mustakabali wa maisha yangu, hivyo lazima niweke mkazo.
Yeah, kweli lakini I think haupendi kurudia tena ile kazi yako ya house girl. Uko sawa.
Betha mdogo wangu, kazi yote ni sehemu ya maisha, ila kusoma ni wajibu wangu, na hii hainifanyi eti nijione mimi ni mtu tofauti na wale wanaofanya kazi za ndani.
Sawa, lakini sababu kubwa ambayo unayo ya kusoma ni kutokurudia ile kazi yako. Utakuwa unafanya vizuri.
Sawa mama.
Marahaba mwanangu, sasa hivi. Za kujisomea.
Mama, na kila siku samaki, samaki. Haya sasa yanachosha lakini.
Besa. Wewe aliyekulazimisha wewe ule vyakula ambavyo mimi nanunua ni nani? Jamani, wewe si una babako? Babako sana kila kitu. Nenda.
Kwani nimekataa mama? Kwa babangu kila kitu kipo. Kila kitu napata. Tatizo kwa baba siko huru. Hamna uhuru kabisa. Sio kama huku nitaka kwenda club naenda, kirudi huku nafanya hivi. Nitaka kutoka natoka. Kwa baba hamna, ndio maana nakuja huku. Ingekuwa hivyo singeenda kwa babangu. Usijali lakini. Chakula hivyo. Chief Chef, kafanya kazi yako. Sio. Nenda basi.
Besa. Kwa unakosa heshima wewe? Kwa unashindwa kumheshimu dadako? Kwa unakuwa na dharau kiasi hiki mwanangu? Ina maana huwezi kupika mpaka aende akupikie.
Mama, hebu achana naye huyu, kwani hujamzoea mpaka leo? Sawa mama.
Batuli, hivi mdogo wako ana nini?
Lakini mama, mimi nadhani wewe ndio unajua zaidi. Ila mimi nimeshamzoea.
Maana wakati mwingine wanafikiria, lakini naona sivyo. Kwa sababu nilikuwa nafikiria labda huenda hali ngumu ya maisha. Lakini hapana, kwa sababu
Oya! Iko chakula bado? Sijui nende zangu fast food nikale chipsi. Batuli. Mama. Njaa inauma jamani. Ah.
Lakini mama, kila mtu ana tabia yake. Pamoja ya kwamba Besa tabia zake ndo sio njema, lakini mimi nishamzoea. Mimi nadhani mama ungemwangalia.
hapana, ndugu yangu kazidi Batuli. Ataniua kwa shinikizo la damu mtoto. Kweli nakwambia atanipa shinikizo la damu. Nimechoka. Bora aende kwa baba yake kabisa.
Hapana mama, usichukue maamuzi ya haraka hivyo. Pamoja na kwamba ana tabia zake tofauti, lakini kumbuka mama nishamzoea Besa.
Watu wanazaa, wakati mwingine hii michango tunatoa vitu vya ajabu. Maana kama ningekuwa na uwezo nisingezaa. Lakini sasa vile vile kwa mtoto kama yule pia nisingemzaa, inawezekana ningekufa kwa ugonjwa wa tumbo.
Mama, acha maneno ya namna hiyo.
Inazidi Batuli wewe.
Oya!
Mvumilie tu mama, huyo ndo mtoto wako Besa.
Umejionea mwenyewe mkuu.
Ya, nimeona, nimependa na nimeridhika.
Nilikwambia mimi sio mtu wa porojo. Mali zangu zinakwenda kwa uhakika kabisa. Na sasa wewe mwenyewe umeona.
Nimeona, ila nitapenda ile gari ile. Hebu mtume hata dereva wako aniletee nyumbani, kwa sababu kuna koenda nadhani nitarudi jioni sana.
Ndugu yangu, yaani upate tabu nimtume mtu, nitakuletea mimi mwenyewe. Mimi mfanya biashara bwana. Siwezi kumtuma mtu, nitakuletea mimi mwenyewe mpaka mlangoni. Ondoa wasiwasi wowote.
Nitashukuru.
Sawa sawa.
Fanya hivi.
Haya, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu.
Nimependa mali zako.
Utaendelea kupenda zaidi, vitu vipo bwana.
Betha. Wewe. Betha. Betha.
Masa? Unasemaje mama?
Natumaini samaki amekuridhisha.
Mtamu. Mama bwana.
Asante. Sasa kitakachofuata ni hivi. Naona ushashiba. Kilichobaki kusanya vyombo ukaoshe.
Nikaosha? Mimi nikaosha vyombo? Siwezi kuosha vyombo mama.
Betha. Hivi ngoja kwanza, kazi yako humu ndani wewe ni nini? Mwanangu, hebu muone huruma dada yako. Yaani wewe kula, kulala, mziki tu. Betha.
Lakini mama, hayo mambo yashapitwa na wakati, hayo mambo ya kizamani. Vyombo mtu yote anaweza kuosha, hata wewe hata yeye anaweza kuosha. Kwani lazima nioshe mimi? Alafu leo nimetoka kufanya manicure na pedicure, alafu tena hizo hizo kucha nianze kuosha vyombo. Mama, sitakuwa nimepoteza hela yangu ya bure. Hata hivyo nimekumbuka tuna house girl mzoefu pale anaweza kutusaidia.
Hivi maneno gani unaoongea Betha wewe? Kwa unadharau mwanangu. Kwa unashindwa kumheshimu dada yako. Alafu naomba utambue kwamba wewe ni binti wa Kitanzania. Binti wa Kiafrika, unapaswa kufanya kazi za ndani. Betha. Mimi mambo yako siendelee nayo Betha. Au mambo unayotaka kafanyie kwako au nenda kwa babako. Hivi maisha yangu yana nini hasa? Kila kitu nakiona kama hakina faida kwangu. Kila ninachohisi kuwa ni msaada kwangu, bado nauona unabadilika na kuwa mzigo. Maisha yangu yamejaa vizingiti kila upande. Sijui nini hatima ya haya yote.
Hivi huoni kwamba umejiharibia mustakabali wa maisha yako? Umebakisha miezi mitatu tu mwanangu, ufanye mtihani wako wa mwisho. Haya, vipimo vinasemaje? U mjamzito. Jamani, tena kati ya wasichana 23 sikukufikiria. Lakini nifanye nini mimi mamangu?
Naomba unisaidie mwalimu. Ni wewe peke yako uliyebaki tegemezi langu mwalimu wangu. Baba na mama mimi hawatanielewa mwalimu, naomba unisaidie.
Ni kweli kabisa kabisa Grace. Hata mimi nilikuwa nakuonea fahari ulivyokuwa unaongoza kwenye masomo yako. Lakini sasa mwanangu, waliokuja kufanya haya mambo ya vipimo ni watu kutoka wizarani. Nitafanya nini mpenzi wangu? Wa nidhamu wameshakupa barua, si ndio? Sina la kufanya. Iliyobaki ingawaje nasikitika, lakini acha sheria ichukue mkondo wake. Grace, wala usilie sana. Basi. Wewe tena safari njema, maisha mema mwanangu.
Mwalimu.
Sina la kufanya Grace.
Uko kimya tu na sijajua una tatizo gani. Na si kawaida yako kuja hapa kwangu na uniform. Hebu niambie kuna nini kinachoendelea? Kuna tatizo?
Nimefukuzwa shule.
Kwa kosa gani?
Nina ujauzito.
Unasema? Una ujauzito? Umeutoa wapi?
Si wewe Nashon.
Mpumbavu wewe. Hivi unafikiri nani wa kulaumiwa? Unawezaje kushika mimba wakati unajua kabisa wewe ni mwanafunzi? Unategemea nini? Unataka kunipa kesi mimi?
Nashon, sikiza nikwambie, wewe huna sababu ya kunilaumu kwa kitu ambacho tayari kimeshatokea. Mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa, sijui hata ni jinsi gani ya kufanya. Ingebidi wewe na mimi tukae tushauriane, tujue ni nini cha kufanya.
Sina muda wa kukaa na wewe kudiscuss vitu kama hivyo. Nimeshakwambia tangia mwanzo mimi sihitaji mtoto. Sasa unataka kunipa mtoto wa nini mimi?
Sikia Nashon, mimi kwa sasa hivi nahitaji sana faraja kutoka kwako, kwa sababu hata nyumbani wameshanifukuza.
Mimi naona unielewi. Nimeshakwambia tangia mwanzo kwamba sitaki maongezi na wewe kuhusu huo ujauzito wako. Sasa hiyo mimba sijui utaipeleka wapi? Tafuta mtu wa kumpelekea, sio mimi.
Nashon, Nashon, kumbuka kwamba ni wewe ndio ulionisababisha mimi mpaka nikaingia katika mambo ya mapenzi. Sikuwa najua mimi Nashon wewe. Nashon.
Ni kweli. Inuka. Ni kweli mimi nilikushawishi, lakini sikutegemea kwamba akili zako unaweza ukazipeleka kwingine kabisa. Kikubwa nilishakwambia tangia mwanzo, mama, sihitaji mtoto. Sawa?
Nashon, usiseme hivyo.
Sitaki kusikia porojo zako Grace. Cha maana ninachokwambia mchai wako. Go.
Siendi.
Kwenda. Na kazi nyingi za kufanya mimi. Kwa nini unataka kuniletea vitu vya ajabu ajabu hapa?
Nashon, nashukuru sana, ila sikujua raha zote nilizokuwa nikikupa mwisho wake wa kara ya kunitupa namna hii.
Nimesema ondoka. Sihitaji mashauri yako Grace. Na huo mlango ndio uwe mwanzo na mwisho kuingia humu ndani. Toka!
Ndoto zangu zilikuwa ni kufika mbali sana kielimu, lakini huo ndio ulikuwa mwisho wa ndoto zangu. Toka hapo kila kitu katika maisha yangu kimeendelea kuwa kibaya. Nilijua siku moja Nashon angekuja tu na kumhitaji mwanawe, ila bado iliendelea kuwa ndoto.
Mama, kumbe uko huku. Nilikuwa nataka. Mama, mbona unalia? Kuna nini?
Mawazo tu Batuli.
Mama, hupaswi kuwa na huzuni kila wakati. Unapaswa kuwa mwanamke shujaa na mkakamavu kama ulivyo kila siku hadi hapa tulipofikia. Sawa mamangu, usilie.
Oh, darling. Mwah, mwah, mwah. Mambo.
We Betha, hivi kwa nini unakuwa mapepe hujatulia kiasi hicho? Hivi hujui kama mimi ni shemeji yako? Wewe unakuwa mapepe mapepe tu. Kwa nini usige mfano wa dada yako Batuli?
Sikiliza boss, nikwambie. Usihadaike na uzuri wa rangi. Utamu wa chai ni sukari. Ushauri wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ipo siku utajua kati ya mimi na huyo Batuli wako nani ni mtu mzuri.
Hebu subiri.
Wow, honey.
Yeah.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi.
Sasa Betha, sasa mbona unaondoka wakati mizigo sio ya kwako?
Chukueni basi.
Hivi huyu mdogo wako ana nini kabisa kinachomsumbua? Kwa nini anakuwa hivi?
Mimi nadhani ungemzoea tu, maana hivyo ndivyo alivyo. Naweza kusema kwamba hawezi kuishi bila kuwa hivyo.
Batuli, japo nilikuja hapa kwa sababu nyingine, lakini hebu kwanza tuzungumzie hii tabia ya mdogo wako. Mimi nakuwa sifurahishwi nayo kabisa.
Okay, utaingia kwanza ndani kidogo au twende tukatafute sehemu tukaongea?
Mimi nafikiri kwanza tuende tukaongea, alafu nitarudi baada ya kumsalimia mama.
Umeniletea nini?
Njiwa wako mwenyewe wamshikia manati ya nini? Subiri, ukirudi nyumbani utapekua, utaangalia kila kitu nilichokuletea. Haraka ya nini mama?
Nakuja sasa hivi.
Usikawie.
I'm coming. Mimi na wewe huwa tunaongea mambo mengi sana tangu tumejuana. Lakini hili la kuhusu familia yetu nadhani hatujawahi kuliongelea kabisa.
Ndio maana leo nimetaka tuongee, tujue nini kinachoendelea. Kwa nini mpaka mdogo wako anakuwa na tabia za ajabu ajabu kiasi vile?
Lakini mimi naona kuna haja ya kumzoea na kumchukulia kuwa hiyo ni sehemu ya tabia yake. Pengine naweza nikasema kuwa hawezi kuishi bila ya kuwa hivyo.
Mimi sikubaliani na maneno yako Batuli. Kwa sababu kama mtu anakuwa na tabia mbaya kiasi kile, zipo shule za kumnyosha. Bahati nzuri mdogo wako amesoma zaidi yako. Sasa kwa nini anakuwa na tabia za mapepe mapepe? Kwa nini anakuwa hajatulia tulia kiasi kile? Au unataka kuniambia anakuwa na hila ya mungunya kwamba anaharibikia ukubwani?
Sina maana hiyo Bosco, lakini tumejaribu sana kumbadilisha, ila hiyo imeshindikana. Kwa kweli hata sijui nini cha kumfanya.
Okay. Hebu endelea kunisimulia.
Sisi tumezaliwa wawili tu kama unavyotuona, na kuna kitu kimoja kuhusu sisi wewe ukijui. Mimi na Betha tumeshare mama tu, lakini baba zetu ni tofauti. Na kwa bahati mbaya mimi sikuwahi kulelewa na baba, kwani alishafariki. Alifariki kwa ajali ya gari ningali nikiwa mtoto mdogo.
Oh. Pole sana.
Asante, ila sidhani kama machungu yangu yataweza kupoa, kwani sijawahi kabisa kuonja mapenzi ya baba yalivyo. Na kwa kuwa mama alipata ujauzito akiwa shule, mimi nililelewa na bibi, wakati mama akijaribu kuendelea na shule. Lakini kwa bahati mbaya mama alipata tena ujauzito mwingine.
Ujauzito na aliyezaliwa ndio huyu Betha nafikiri kama sijakosea.
Yeah. Na hapo ndipo palianza maisha mapya ya familia yetu. Mwanzoni nilikuwa sijui kile kilichokuwa kikiendelea, lakini nilipokuwa mkubwa ndipo nilipojua kila kitu kilichokuwa kikijiri.
Batuli sipendi, sitaki Batuli, sitaki.
Eti mama, kwa mimi hapa nimefanya nini?
Aka
Sitaki ugomvi na wewe Batuli.
Mimi hapa naongea na mama.
kwa kumshangaa huyu huyo.
Unanianza eh?
Haya.
Batuli.
Oh.
Vitumbua.
Nimepata shoga yangu wewe.
Mama.
Shwari ni aje?
Tumbua. Imekuwa baga hiyo.
Nilikuwa namhurumia sana mama. Kila siku yeye alikuwa ni mtu wa kuamka asubuhi na mapema, tangu tulipokuwa watoto wadogo mpaka hapa tulipofika. Lakini ng'ombe wa maskini siku zote hazai.
Nini kilitokea?
Mama alikosa mtaji kwa sababu aliugua na pesa zake zote tulitumia katika matibabu. Tokea hapo maisha ya nyumbani kwetu yalichukua sura mpya.
Hiyo ni juu wenu wenyewe. Eh? Halafu na wewe binti yangu, hivyo ni kwa nini hutaki kwenda kukaa na mimi kule nyumbani mama? Eh?
Baba, mimi napenda kukaa huko.
Alivyozoefu na dadake huyo. Unafikiri ataweza kukaa bila kumuona? Sio rahisi.
Yaani mimi nisiende kwa babangu kwa sababu yake huyu. Yeye mwenyewe babake angekuwa angeenda. Mimi ndo nisiende.
Besa, nakuomba tafadhali, unapoongea tafuta neno la kuongea, umesikia?
Look here my daughter. Kaa ufikirie tena. Kama utasisitiza kuendelea kuishi hapa na ukataka kwenda kuishi na mimi, nitaacha kabisa kuleta matumizi. Kwa sababu siwezi mimi kuwa na hudumia mijitu ambayo haina faida kwangu. Inatosha?
Baba, kuna vitu vingine nataka kununua, haiwezi kutosha.
Happy my daughter?
Ushai kuona dola wewe? Umezoea tu vishilingi ishirini vyako vya vitumbua. Hizi ndio dola. Ah! Batuli, baadaye utafute je kishikishe kidogo. Najua mjala. Sijui niwape dola, lakini unajua nakuchenjia dola. Hata kama watakuibia bure, hauwezi kujua. Ngoja tu nikupe za kawaida. Shilingi ngapi unataka? Ah, yeah. Chukua. Unalinga huku maskini, shauri yako. Talala njaa. Sikia, hiyo hela nenda ununue chakula, uje upike, uniamshe na zangu kulala. Alafu Batuli, ndani kuna nguo zangu chafu. Ukirudi unifulie. Tena ikifika saa 12 make sure umeniamsha. Sababu nahitaji kwenda zangu club leo. Mambo ya dola leo.
Mimi naona sasa manyanyaso yamezidi. Nadhani ni bora nitafute kazi yoyote ya kufanya.
Batuli, kazi gani mwanangu? Kazi gani utakayepata na elimu uliyokuwa nayo darasa la 7 Batuli? Mimi mwenyewe inaniuma. Inaniuma sana Batuli. Vumilia mwanangu. Vumilia mama.
Hapana mama, niko tayari kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo Bruno ndio umeamua kuchukua hayo maamuzi, si ndio?
Sikiliza Grace. Mimi nimekuwa nikileta matumizi hapa kwa ajili ya kumhudumia binti yangu tu na sio kuhudumia nyumba ya mayatima.
Ukiongea hivyo utakuwa unakosea. Naomba kwanza ufahamu hawa ni ndugu. Kwa nini unapenda kuweka matabaka?
Hawa ni ndugu. Kama ungetaka wewe ndugu, kwa nini kuzaa kwa bwana mmoja? Kama kila mmoja hapa na baba yake, basi ni sawa na nyani kila mmoja kuchunga mkia wake.
Ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Oh, inamaanisha kuwa leo namchukua binti yangu Betha ili nikamlee mwenyewe.
Ndio mimi nakushangaa. Kwa nini kipindi kile Betha alivyokuwa mtoto hukutokea kuja kumchukua? Sasa hivi amekuwa mtamu baada ya kukua, eh?
Ah, hayo utajua mwenyewe Grace. Cha msingi ni kwamba mimi naondoka na binti yangu na wewe baki na binti yako. Twende Betha.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi Grace na kizazi changu tu? Baba, mimi natambua fika wewe sio kiziwi hata ushindwe kunisikia, na wala sio kipofu hata ushindwe kuniona. Kwa nini iwe mimi jamani? Baba, najua wewe ni mwenye huruma, mbona kwa Grace umenifumbia macho? Kwa nini mimi?
Mama, mama,
Nauma Batuli, inaniuma mimi tu jamani.
najua mama. Mama, kumbuka kuwa Mungu yupo. Iko siku atatufungulia mlango mpya wa maisha. Naomba usilie mama yangu.
Sasa Mama Jeni, kama nilivyokuwa nimekuahidi, nitakutafutia binti mchapakazi. Basi ndo huyo hapa, anaitwa Batuli.
Mzuri, nimempenda. Nashukuru.
Asante. Sawa, sasa mimi naona mambo mengine niwaachie wenyewe, mtazungumza, kwani nimeshamaliza kazi yangu. Batuli, tutaonana jioni nyumbani eh?
Asante Kanumba.
Haya, tunashukuru. Karibu tena.
Asante.
Unasema unaitwa nani vile?
Naitwa Batuli.
Batuli. Sikia binti, hapo utakuwa unafanya kazi nitakazokuamuru mimi, na kuna kazi zingine ambazo itabidi ufanye usiku endapo nitakuwa nakuhitaji uwepo hapa usiku, sawa?
Sawa mama.
Usiniite mama, mamako simemwacha nyumbani, niite tu anti.
Nashukuru aunti.
Tena nikuonyeshe jinsi utakavyoweza kufanya kazi zako hapa.
Mama, nasikia vibaya sana kukuacha katika hali hii, lakini sina jinsi, lazima niende kwenye kibarua changu. Ila nimekutengenezea uji, nimeacha pale ndani katika chupa. Naomba sana mamangu jitahidi kula. Sawa mama?
Sawa.
Batuli, kazi njema mwanangu.
Sawa mama. Amen.
Au nikabidhi nyumba yangu.
Mzee Kanumba, mimi nimekuelewa, lakini si unaona hali yangu ilivyo.
Hali yako we. Sasa sihitaji longolongo. Hivi kwa nini mnang'ang'ania kuishi mjini, msirudi vijijini? Kwani wanaoishi kijijini hawapendi kuishi mjini? Hapa mjini hapendwi mtu, ni pesa.
Naomba univumilie kidogo tu, nivumilie kidogo tu, nitatoa.
Nikuvumilie sasa. Mimi ndiyo Kagomba wa Kagomba, natoka, nitarudi leo hii. Utakapoona sura yangu nikute vitu viko nje au kodi yangu. Leo hii si siku nyingine, jiandae, narudi.
Mama, kuna nini?
Cha mtu mama mwenye kaamua kututoa leo.
Yaani ameshindwa kutuvumilia hata kwa leo.
Kwa hiyo nikusaidieje? Unataka pesa ya nyumba au niwatafutie sehemu ya kulala?
Vyovyote tu anti.
Vyovyote.
Ndio.
Hamna neno mdogo wangu, nitakusaidia.
Tashukuru anti.
Jambo mrembo.
Sijambo, shikamoo.
Pasmart.
Yes. Batuli, nenda na huyu anko.
Be.
Utafanya kile anachokitaka. Tutaonana kesho asubuhi, sawa?
Mama lao.
112.
Time.
Rekebisha basi.
Oh, sorry. Mambo yetu ndio yale, au sio? Milioni. Ala. Uongopi. Alafu kuku wa kienyeji unajua ambao hawajachangamka huwa hawasumbui sana. Sawa.
Lakini anti, si nimekuambia kuwa mama hayuko nje, ametolewa vyombo na isitoshe anaumwa sana mpaka saizi hajakunywa dawa yoyote. Sasa unavyoniambia niende kwa huyu anko nikafanye kazi hadi asubuhi itakuwaje?
Wewe unataka msaada?
Ndio anti.
Go ahead.
Eh?
Nenda.
Usiwe na wasiwasi mrembo. Mama atapona na mambo yote yatakuwa sawa. Twende tuka.
Nenda.
Usiogope. Usiogope.
Nenda na usiniangushe.
Eh. Tulie tulie tu. Unajua bado hawajazoea.
Okay? Naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Si ndio pesa unataka hiyo? Si uliomba msaada, si ndio huo? Haitoshi. Haitoshi? Inatosha mdogo wangu. Hebu acha kulia basi. Inuka basi. Haya, inuka. Inatosha mdogo wangu. Una hela nyingi tu hiyo. Inatosha, sio?
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yetu mpaka nilipokutana na wewe na kuamua kunipangia nyumba ambayo nilionelea ni bora nikamchukue mama ili niishi naye.
Ni wakati gani ambapo Betha aliacha kuishi na baba yake?
Ni baada ya kumaliza kidato chake cha sita, na pia ilikuwa ni baada ya kukutana na wewe. Nadhani aliposikia kuwa mimi na mama tumeanza maisha mapya, ndipo aliposhawishika na kuja kuishi. Ilikuwa ni siku moja jioni niliporudi nyumbani.
Hapa kwema, ila tuna mgeni leo.
Mgeni? Nani?
Si mdogo wako karudi. Umemshinda kwa babake na ndugu zake.
Wow, Betha!
Mambo mzima.
Safi. Ah, umerudi?
Mama kurudi mwenzangu. Maisha ya uzunguni siyawezi kabisa. Bora huku niko free, kule saa zote getini. Ah, siwezi mwenzangu.
Betha.
Nimerudi zangu kwetu.
Okay, karibu kwenye maisha yetu mapya.
Haujafurahi?
Kwa nini sifurahi?
Asante. Nimerudi. Njoo kupokee. Leta nikupokee.
Wow. Mama. Tangu hapo tabia yake ilibadilika kidogo. Hata ule ukali aliokuwa nao huko nyuma nao pia ulibadilika. Nadhani ni kwa sababu anaishi nyumbani kwangu. Ila mimi namchukulia kama ni sehemu tu ya tabia yake na pia nimeshaizoea.
Pole sana Batuli mpenzi wangu. Kwa sasa hivi ondoa shaka, maana kila kilicho chako kiko mikononi mwangu. Nitakusaidia. Batuli, nataka usome mpaka ufike katika hatua ya mwisho ambayo umeipanga kufika wewe katika masomo yako. Nitagharamia. And I promise, nitagharamia.
Kwa kweli mimi sikuwa najua kama kuna siku nitakuja kusoma na kufika hapa tu nilipofika. Nakushukuru sana Bosco.
Ondoa shaka Batuli.
Wewe ni kila kitu changu ninachokihitaji katika hii dunia. Wewe ni kila kitu. Na nitahakikisha ninafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba haupati tabu. Unaishi vizuri kabisa. Hebu inuka twende, na kitu nataka nikuoneshe. Nina surprise yako kubwa sana.
Surprise?
Yes, surprise. Come. Nyumbani. Jisikie huru katika himaya yangu. Nafikiri utahitaji kidogo kinywaji baridi kwa ajili ya koo lako.
Chochote darling.
Haya, karibu keti. My dear, since you got to know that I am a king, you must also know that you are a queen. Karibu.
Thanks.
Batuli, you are the love of my old age. I'm a lion in love, and you, the lioness. Huh? Yes, Nikki. Nimefika nyumbani hapa sijaona huo mzigo kama umeuacha. Eh? Nikki, stop joking, unajua wewe kwa kuongeza chumvi. Basi naenda kuangalia sasa. Haya. Mpenzi wangu, unaweza ukanisindikiza mara moja hapo nje? Kuna kitu nataka tukaangalie.
Yeah.
Ya, wahenga wanasema fahari ya macho haifilisi duka. Come.
Ha? Una maana gani kusema hivyo?
Come, come, come. Come. See. Lazaro, uko wapi? Kuna ujumbe wangu wote?
Ninayo ile nigi ile msungu msungu ile nyeupe ile.
Ah?
Eh.
Huyu Niki huyu.
Wewe mzee.
Haya. Njoo, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Big surprise!
Surprise! This is your car. Utakuwa unaenda chuoni kwa gari yako, shughuli zako zote utaziendesha ukiwa ndani ya gari hii. Kila kitu utakwenda. Nini? Nikwambia usiniangushe.
Thanks, honey.
Karibu.
Ah, Bosco. Thanks, sweetheart.
Nilikwambia watu kama sisi tunajua kupenda na tukipenda tumependa. Mimi ni simba niliyezama katika penzi lako tamu. Ndio maana siku ya leo ningependa usiku wa leo tutumie pamoja mpaka asubuhi. Na ninajua utakubali kwa sababu unanipenda Batuli.
Yeah, Bosco. Nakupenda sana. Lakini najisikia hata vibaya kusema kuwa hapana. Ila unajua tukiwa tumetoka nyumbani hatujarudi tena na tulisema tunatoka mara moja. Isitoshe hatujaaga. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Basi haina neno. Tayari nimeshakuelewa ukizingatia mimi na wewe hatuna expired date. Sio lazima iwe leo, eh?
Nashukuru Bosco kwa kunielewa.
Ondoa shaka. Batuli? Nini? Ha?
Bosco,
Eh.
na maumivu makali sana ya tumbo.
Kwani hayo maumivu yameanza sasa hivi? Ila
Na tatizo kubwa sana ambalo sikukwambia wakati nakuelezea story ya maisha yangu. Bosco.
Inaonekana una tatizo kidogo, una uvimbe katika mji wa uzazi.
Eh? Uvimbe? Uvimbe umesababishwa na nini? Na siwezi kupata dawa ikanisaidia.
Well, kwa sababu maalum bado hatujaigundua, lakini pia moja ya sababu inayoleta uvimbe huu ni kuanza tendo la ndoa la kabla mwanamke hajapevuka, yani hajawa mkubwa. Nashukuru umefika mapema, umeanza, ni bado uko initial stage, kwa hiyo unaweza ukapata tiba. Tiba pekee ni kufanya operation, na mara nyingi huwa nawashauri wagonjwa wangu waende India au South Africa,
Eh?
kule wanaweza wakapata matibabu mazuri zaidi.
Dokta, mimi sinakufa.
Hapana, kwa sababu tumeshagundua ugonjwa ni nini na tiba pekee ni kufanya upasuaji na kuondoa uvimbe kabla hujakuwa na kufanya madhara makubwa zaidi. Ninajua unapata shida na ninakuhurumia kwa hilo, kwa maumivu ambayo unapata, maana nafahamu maumivu yake ni makali sana.
Nitakuandikia dawa, upite pale pharmacy uchukue, ambazo zinaweza zikakusaidia. Lakini kama nilivyokuambia, hii ni kwenye kusaidia tu, lakini tiba inayofaa ni kwenda kufanya operation na kuondoa kabisa uvimbe ili usije kuleta madhara mabaya baadaye tena. Hizi dawa najua zitakusaidia. Pita pale pharmacy uchukue.
Basi unaje tukitoke kidogo niende nikakufundishe kuendesha gari. Nafikiri maumivu yote yataanza kupungua huko.
Kweli?
Yeah? Ha? Eti. Maumivu yatazidi kupungua kila tutakapozidi kuendesha gari. Kama. Twende. Taratibu. Taratibu. Utamgonga huyo. Ngoja. Nyosha. Ngoja, usiende upande, usiende. Nyosha, tulia. Twende. Utaitoa roho yangu. No, tulia, usitetemeke. Utanikuta mbele. Unajisikiaje? Safi.
Kazi.
Sasa tukamate njia kubwa.
Ha?
Njia kubwa. Kule ndo tutajinoa, tutakuwa tunapishana magari. Vo. Twende.
Bosco. Kwanza baba kubwa, kwanza mimi naogopa darling. Alafu nimeshachoka.
No, my dear, sikiliza. Kule ndo na get more experience. Sawa?
Mimi naogopa. Ndio bwana, twende nyumbani.
Nyumbani. Umechoka? Haya, try.
Mpaka nyumbani?
Yes, mpaka home. Try. Tupite njia hii. Twende. Wow. Nimefika. Yani ulikuwa nusu nitoe roho. Maana kwa kop. Kop. Yaani kama Roho yangu iko hapa. Karibu uko nataka kuitoa kabisa.
Yaani baada ya kunisifia wewe tena unananili.
Lakini umejitahidi.
Kichwa changu chepesi.
Yeah, umejitahidi.
Pia.
Mama.
Asante sana kwa mafunzo ulionipa leo. Naamini baada ya siku mbili tatu hivi nitakuwa mahiri tena dereva mzuri sana.
Wanasema penye nia pana njia.
Pana njia.
Kwa kuwa tayari nimeshakufikisha, mama watamwambia kwamba nilipo nimeshatoka. Sawa, sababu nawahi.
Ah.
Yeah.
Sawa. Ningekuwa najua kuendesha vizuri ningekupeleka, lakini ndo kama hivyo tena. Tunajua.
Wakati nakuja sisikia naongea kwenye simu. Dereva wangu yuko nje tayari. Ananisubiria.
Okay.
Kwa hiyo take care.
Thanks.
You're welcome. Baadaye. Baadaye.
Mama, Besa. Huwezi kuamini. Bosco ameninunulia gari. Yeah. Surprise. Yeah. Bosco ameninunulia gari. Besa. Tukuone mama. Yeah. Besa, twende.
Najiona kama niko ndotoni Batuli. Ee Mungu. Beti siamini.
Mama.
Nakuomba mwanangu nisikilize sasa. Batuli,
Ndio mama.
naomba unisikilize mwanangu. Sasa mwanangu, naomba unisikilize kwa makini sana sana sana. Huu hapa ni mustakabali mwema wa maisha yako. Kwa hiyo nakuomba sana mwanangu, naomba sana utulize akili zako na umuone huyu mwanaume ni mtu muhimu sana kwako. Umenisikia? Kwa hiyo akufahaye kwa dhiki, huyo ndio rafiki wa kweli mama. Mwanangu, toka umekuwa sijaona tabia mbaya kwako mwanangu. Kwa hiyo natumaini kwamba utakuwa mwakilishi mzuri katika jamii. Nakuomba sana,
Mama, yote hayo nayajua na pia najua tulipotoka, na kweli siwezi kuwa tofauti. Nashukuru sana mama.
Mungu atakuzidishia haya na mengine tena. Besa, dada yako kanunuliwa gari.
Kama hiyo gari si yake, sasa mimi inanihusu nini?
Besa mdogo wangu, sisi ni familia moja, kwani usinifurahie? Hata kesho ukitaka wewe unaendesha.
Mimi nitaendesha gari ambayo nitanunua kwa pesa yangu, sio gari ya kuhongwa na mabwana.
Rose unaongea mwanangu, lugha chafu Beta wewe.
Pesa.
Hapendi kweli maendeleo ya mwenzako.
Hello darling.
Mpenzi vipi, umeshalala?
Ah, wapi, yani leo usingizi hauji kabisa. Kila wakati nachungulia mchuma wangu.
Hata mimi nikaona nisingeweza kulala bila kusikia sauti yako sasa nikiwa kitandani.
Asante sana hani, ila ni bora hata mimi ningekubaliana na wewe kuwa pamoja usiku huu.
Really? Hata mimi najisikia upweke sana mpenzi wangu. Vipi sasa, naweza nikaja hapo tukawa pamoja?
Hapana Bosco, usiku umeshakuwa mkubwa na mimi nimeshawahi kuapa kuwa siwezi kumisbehave mbele ya mama. Nakuomba pumzike, tutaonana kesho. Lakini nakuomba kitu kimoja tu, naomba uniokoe kwa kunipa maneno mazuri tena matamu yatakayonifanya nipate pumziko au tulizo usiku huu.
Mimi sidhani kama nina maneno mengine mazuri ya mapenzi kwako zaidi ya kukumbushia jinsi uzuri wako ulivyo. Batuli, ni kuonapo uzuri wako ni sawa na mwezi mpevu wa siku ya 14 unavyoonekana katika umbo lake halisi lisilozibwa na mawingu. Wewe ni kila kitu ninachokihitaji katika dunia hii, na kila siku zinaposonga mbele naona muda wetu wa kuishi maisha ya furaha na raha unakaribia, na siku zake zinakuja zinajiongea mbele kwa kasi. Mapenzi yako kwangu ni sawa na chemchem iliyoibuka ghafla jangwani mbele ya mtu aliyekaribia kufa kwa sababu ya kiu. Batuli, wewe ndiye tabibu wa majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa leo nadhani kamusi ya misamiati yangu imefilisika. Usiku mwema Batuli, mwanamke wa ndoto zangu.
Nashukuru sana darling, lala salama na kupenda pia.